Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an jami'i sahabati rasulillahi ajma'in radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi as-sami'il 'alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Leo ni siku ya pili katika darsa letu la tafsiri ya Suratul Isra ambalo tulilianza jana tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025. Leo tarehe 7 2025 mwezi wa kwanza, tunaingia sehemu ya pili. Mwenyezi Mungu ametuthibitishia katika Qur'an kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alisafiri kutoka Maka kwenda mpaka Baitul Maqdis ambayo hivi sasa ni ndani ya Falastini. Sasa leo tunataka turejee tuwaangalie wanachuoni wanasema nini kuhusu safari ya Isra na Miraj kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ili kuweza kutoa faida kwa umma. Leo tunakwenda katika kitabu kinachoitwa Ar-Rahiqul Maktum cha bwana mkubwa huyu Safiyur Rahman Al-Mubarakfuri rahimahullah, ambayo ni chapa ya mwaka 1999. Sawa, ni chapa ya mwaka 1435 Hijiria ambayo ni sawa na mwaka 2014. Imechapishwa na Darul Wafa. Sheikh Mubarakfuri anasema katika kitabu cha Rahiqul Maktum ambacho ni kitabu husika katika sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni kitabu ambacho kwa wale ambao ni wanafunzi kama mimi ni vizuri kitabu hiki kuwa nacho, kwa sababu unamsoma Mtume sallallahu alayhi wasallama kuanzia mwanzo, tangu wakati wa asili ya mji wa Maka na mazingira yalikuwepo pale mpaka kufa kwake sallallahu alayhi wasallam. Shekhe katika kitabu hiki Ar-Rahiqul Maktum ukurasa wa 127 anasema al-Isra'u wal Mi'raj, kupelekwa Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku kutoka Maka kwenda Baitul Maqdis, kisha uruj au Mi'raj, kupanda kutoka pale Falastini na kwenda mbingu ya kwanza mpaka mbingu ya saba kama atakavyotueleza. Wanachuoni wanaeleza ilikuwaje. Akasema wa bainama nabiyu sallallahu alayhi wasallama yamurru bihadhihi almarhala, katika kipindi ambacho mtume alikuwa anapita katika kipindi kizito sana cha dawa, alikuwa anapigwa vita, anatukanwa, anadhalilishwa, anasingiziwa mambo asiyokuwa nayo, katuhumiwa kwamba ni mchawi, kohani, mwendawazimu, hana watoto, ni abtar. Wale Waislamu masahaba waliowahi kusilimu baadhi yao waliadhibiwa sana. Yamurru bihadhihi almarhala, akipitia katika hatua hii. Wa akhadhat ad-da'watu tashuqqu tariqan baina an-najahi wal-ittihad, ikaanza dawa ya la ilaha illa Allah inaanza Kutengeneza mazingira ya njia kati ya mafanikio na kukandamizwa, kudhalilishwa. Wabadaat nujumu al-amal, na zikaanza nyota za matarajio, yani mwanga wa matarajio. Tatalamah fi afaqin baida, nyota zikawa zinaonekana sasa. Chukua mfano ni wingu limekuwa kali sana, baridi limekuwa kali sana. Sasa kwa mbali watu wanaona kama mwanga wa nyota usiku unaanza kutoka na kuanza kupata matarajio. Anasema hapa waqaa hadithu al-Israi wal Miraj, hapa ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hatua hii lilitokea tukio la kutoka Maka kwenda Madina, samahani, kutoka Maka kwenda Baitul Maqdis. Na alipoondokea aliondoka riwaya mbili. Riwaya ya kwanza anasema wale Jibril alayhi salam pamoja na malaika wengine walimkuta pale katika Hijri Ismail, pale ambapo pana duara pembeni mwa Alkaaba. Riwaya nyingine inasema aliondokea kwa Ummu Hani ambaye ni dada yake Ali bin Abi Talib, anaitwa Fakhita. Na pale katika msikiti wa Maka, ndani ya msikiti wa Maka kuna nguzo maalum kama mita 120, ipo nguzo maalum imewekwa alama ambapo ndipo Mtume alipoondokea na ndipo ilipokuwa nyumba ya Ummu Hani, yani ni dada yake kwa baba yake mkubwa mzee Abu Talib. Sasa Sheikh Mubarakpuri anasema wakhtalafa fi ta'yini zamanihi ala aqwalin shatta, ama wakhtulifa fi ta'yini zamanihi ala aqwalin shatta, wanachuoni wametoa rai tofauti, rai mbalimbali kwamba Mtume tukio hili la Miraji, Isra wal Miraji lilitokea lini, mwezi gani, mwaka gani? Wametoa kauli mbalimbali. Akaanza kauli ya kwanza, faqila, akasema kana al-isra'u fi sanati allati akramahu Allahu fiha bin-nubuwa. Mtume sallallahu alayhi wasallama, tukio la kutoka Maka kwenda Madina lilitokea ndani ya mwaka ule ule aliyopewa utume, mwaka wa kwanza kupewa utume. Hii ni rai ya nani? Ya Imam At-Tabari, Abu Ja'far At-Tabari rahimahullah. Kauli ya pili, kana ba'da al-mab'athi bi khamsi sinin, tukio la Isra na Miraj lilitokea baada ya mtume kupewa utume. Tangu alipokuwa amepewa utume ilikuwa imepita miaka 5. Anasema warajaha dhalika an-Nawawi wal-Qurtubi rahimahumullah, wametaja kauli hii na wakairajihisha wanachuoni wawili, Imamu Nawawi Abu Zakaria An-Nawawi na Imam Al-Qurtubi. Wao wakasema Mtume sallallahu alaihi wasallama tukio la Miraji hili au Isra wal Miraji limetokea baada ya mtume kupewa utume, miaka 5 ilikuwa imepita ndio likatokea hili tukio. Kauli ya tatu, kana lailat sabi wal ishirini min shahri Rajab sanata al-ashira min an-nubuwa. Kauli ya tatu wanasema tukio la Isra wal Miraj yani limetokea tarehe 27 mwezi wa Rajab kama huu tulionao. Mwezi wa Rajab ilikuwa ni mwaka wa 10 tangu mtume alipokuwa amepewa utume, imetimia miaka 10 bado yupo Maka hajahama, ndipo lilipotokea hili tukio. Ndio maana utakuta misikiti mingi sana inapofika tarehe 26 kwa mkia 27 wanakuwa na hili tukio kusoma historia. Kwa hiyo hii ni kauli ambayo imetolewa. Kauli ya nne, qabla alhijrati bi 16 shahran, kwamba tukio la Isra lilitokea kabla ya mtume kuhama kwa miezi 16. Ai, wakasema maana yake fi Ramadhan, ilikuwa ni katika mwezi wa Ramadhan, ni mwaka wa 12 tangu alipokuwa amepewa utume. Kauli ya tano, qabla alhijrati bisana wa shahrain, kwamba tukio la Isra na Miraj lilitokea kabla ya mwaka Na miezi miwili. Ina maana lilitokea katika mwezi wa Muharram mwaka wa 13 tangu mtume alipopewa utume. Hiyo ni kauli ya tano ya wanachuoni. Waqila qabla alhijrati bisana, kauli ya sita kwamba mtume alitokewa na tukio hili kabla ya kwenda Madina kwa mwaka mmoja, ai fi Rabiul Awwal, litokea katika mwezi wa mfungo sita mwaka wa 13 wa kupewa utume sallallahu alayhi wasallam. Hizo ni kauli sita ambazo wanachuoni wamezieleza na amezinukuu kama jinsi zilivyo. Sasa akaja akasema Ramadhani ilikuwa ni mwaka wa 10 wa kupewa utume, wa kanat wafatuha, na ilikuwa kufa kwake mama Khadija kabla an tufrada as-salawatu al-khams, kabla hazijafaradhishwa sala tano. Akasema wala khilafa, hakuna tofauti katika haya, anna fardha as-salawati al-khams, kwamba hakika kufaradhishwa sala tano, wanachuoni wote wanakubaliana ilikuwa ni Lailatul Isra, ilikuwa ni usiku wa mtume alipokwenda Miraj. Ala amma al-aqwalu ath-thalathatu al-baqiya, ama hizi kauli tatu za mwisho, ina maana ya nne na ya tano na ya sita, akasema falam ajid ma urajihu bihi wahidan minha, sijaona hata moja ambayo ninaweza kuirajihisha kwa riwaya sahiha katika hizi, ghaira anna siyaqa surat al- Isra, isipokuwa mtiririko wa suratul Isra yadullu, unaonesha ala anna al-Israa, kwamba tukio la Isra mutaakhirun jidda, kwamba lilikuja baada ya haya. Haya ni maelezo ya wanachuoni rahimahumullah. Haya ni maneno yao, unayapata katika kitabu kinachoitwa Ar-Rahiqu Al-Makhtum. Sasa Sheikh Mubarakpuri baada ya kuleta hizi kauli, ndugu zangu, akasema warawa aimmatul hadith tafasila hadhihi alwaqa'a wa fima yali nusarriduha biijazin. Akasema warawa aimmatul hadith, wamesimulia wanachuoni wa hadithi wa kongwe tafasila hadhihi alwaqa'a, ufafanuzi na uchambuzi kwa urefu hili tukio, kuhusu hili tukio. Wa fima yali, katika haya maelezo yafuatayo, nusarriduha biijazi, nitayaeleza kwa muhtasari. Sasa sikiliza tukio lenyewe lilivyokuwa, baada ya kuwa jana ile aya tuliisoma tafsiri yake. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, Ibn al-Qayyim ambaye bwana mkubwa huyu anaitwa Shamsuddin Abu Muhammad Muhammad ibn Bakari ibn Ayyub rahimahullah, ambaye amezaliwa mwaka 691 na amefariki mwaka 751 Hijiria. Ibn al-Qayyim katika kitabu chake Zadul Maadi ambayo ni tabaa Masriya akasema hivi: usriya bi rasulillah sallallahu alayhi wasallam, alisafirishwa, alipelekwa mtume bijasadihi, kwa mwili wake, ala sahih. Yani mtume anataka kuonyesha kwamba mtume alipotoka Maka kwenda Baitul Maqdis na kutoka Baitul Maqdis mpaka kwenda mbingu ya kwanza mpaka ya saba na kurudi, alikwenda kwa mwili wake, ina maana alikuwa yupo macho, sio kwamba alikuwa amelala. Ala sahih, kwa kauli sahihi, min almasjid alharam, kutoka katika msikiti mtukufu wa Maka ila Baitul Muqaddas mpaka au Baitul Maqdis mpaka katika msikiti mtukufu. Rakiban ala alburaqi, alikuwa amempanda buraq. Rakiban ala alburaqi, hali ya kuwa amempanda buraq. Suhbata Jibril alayhi salatu wassalam, akiwa ameambatana na Jibril, amani za Mungu ziwe juu yake, malaika Jibril. Kwa hiyo aliondoka na Mtume sallallahu alayhi wasallam, fanazala hunaka, akawa amefika pale Baitul Maqdis. Alipofika pale, wasalla bil anbiyai imaman, akawasalisha mitume hali ya kuwa yeye ndio imamu. Na pale alipowasalishia mitume, ndugu zangu, ile sehemu aliyowasalishia mitume, ile sehemu ipo ina kijisehemu kama kijimimba, sehemu ambayo inatosha kusali mtu.
Na watu mara nyingi wanapokwenda pale ziara utawakuta wamesimama foleni, anaswali mtu rakaa mbili, kimaliza anatoka, anawapisha wenzake, anaomba anayoyataka. Pale pale ndipo Rasulullah aliposimama kuwasalisha mitume na mitume walikuwa nyuma yake. Ni sehemu ambayo ipo ndugu zangu, ipo, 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 haijavunjwa. Mwisho mwaka jana mwezi wa 10 nimekwenda mimi pamoja na Waislamu wengine wenzangu kutoka Zanzibar, tumekwenda tumekaa siku 3 pale mpaka pale Mtume alipomfunga Buraku. Ile sehemu ipo, ipo inafikika, ipo inafikika. Na pale Mayahudi wenyewe kama Mayahudi pale hawaji wala hawafiki, kwa sababu wao wana vile vijikofia vyao vidogo ambavyo hivi sasa imeingia ni fashion Tanzania au Dar es Salaam au duniani. Kuna vikofia ambavyo mnavyovivaa mnaona kama ni vijikofia. Hapana, vile vikofia sio vyenu. Mimi nimekwenda kuvishuhudia mpaka nimekwenda sokoni, nimekwenda sokoni kuvishuhudia, lakini ndio vikofia vimejaa kwenye maduka ya kanzu na kofia. Mpaka nikampeleka mtu mmoja, ndio alikuwa amekwenda mara ya kwanza, mimi nishakwenda mara ya pili, ilikuwa ina maana ndio maana nikamwambia, maana umeziona hizo kofia, tupite. Akaziangalia akasema subhanallah, kumbe hizi kofia. Nikamwambia hizi kofia zinashonwa na washonaji wale pale, kwa hiyo ni kofia za Kiyahudi, baadhi zinakuwa na rangi nyeupe na inakuwa na rangi nyeusi. Kweli si kweli? Kofia zile sio zenu jamani, sio zenu, sawa. Na hata ukiwaangalia wale viongozi wa kutoka Vatican utawakuta wanavaa vijikofia kama vile, sio vyenu. Naomba mjitambue. Mimi nimekwenda, nimeona, nimekwenda mara mbili. Haya, Mtume akawasalisha pale mitume, warabata alburaqa, na akamfunga buraki wake bihalqati babil masjid, kwenye mnyororo wa mlango wa msikiti. Kuna kijichuma kimewekwa pale ambacho Mtume alifika akaingiza mnyororo akamfunga Buraq akatulia pale. Yani pale alipomfunga Buraq na alipokuja kuwasalisha mitume kwa hapa msikiti wa Mwenye Mkuu, ni kama kutoka hapa msikiti wa Mwenye Mkuu na pale kwenye famasi ya Apala hii ya hapa, sio ile ya kule Mikumi, hii ya hapa ndio umbali wake. Ina maana watu wanaposwali kuelekea qibla pale Masjidul Aqsa kuelekea qibla, inakuwa ile sehemu ipo kwa nyuma upande wa kulia. Mtume akamfunga Buraku pale akawasalisha mitume. Sasa baada ya kuwasalisha mitume, thumma urija bihi tilka laila, kisha mtume akawa amepandishwa na Jibril usiku ule ule, min baitil maqdis, kutoka katika nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu, ila samai dunia, mpaka kufika mbingu ya kwanza ya dunia, pale waliposimama. Alipowasalishia mitume ni kama pale alipokaa ndugu yangu hapa. Alafu alipokuja kusimama na Jibril, maanake Jibril ndiye alikuwa anamuongoza, wakaja wakasimama kama hapa kwenye hii meza yangu hapa. Waliposimama hapo ndio wakaanza safari ya kwenda mbinguni, wakaanza safari ya kwenda mbinguni, na lile jiwe walilolisimamia liling'oka, limeng'oka mpaka likakaa namna hii. Farakazahu Jibrilu alayhi salamu biqadamihi, Jibril akalipiga kwa mguu wake, akaliambia innaki, bimaana ayatuha sakhra, wewe jiwe, lam tuda, hujaalikwa huko, usio unakwenda kwenye ukumbi huna kadi, sawa, lazima uitwe pahala. Mimi unijue mimi watu wale humu ndani wananijua mimi, alafu unanizuia? Hapana, fata utaratibu, onesha kadi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akapanda na mwenyeji wake Jibril. Alipopanda pale, fastaftaha lahu Jibril, Jibril akabisha hodi, akambishia hodi kwenye mlango wa mbingu ya dunia. Swali linakuja, Ambalo wanachuoni wanalijadili baadhi, kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asimuondoshee mtume pale pale Maka mpaka mbingu ya kwanza, sawa, linuriyahu min ayatina. Lakini kwa nini ilikuwa sehemu ile pale? Wanasema ile sehemu aliyorukia mtume na Jibril ipo mkabala na kizingiti na mlango wa mbingu ya kwanza ya dunia. Kwa hiyo alipofika wakawa wamekwenda pale, akabisha hodi, fafutiha lahu, Jibril akafunguliwa. Alipofunguliwa, faraa hunalika Adama abal bashar, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mara ya kwanza pale ndipo alipomuona Mtume Adam, baba wa viumbe. Na sisi tunaitwa wanadamu, hatuitwi wananyani. Wanasema asili ya mwanadamu ni nyani, sawa? Asili ya mwanadamu ni nyani. Hawa wanaosema asili ya mwanadamu ni nyani, wao wenyewe nyani. Na anayeamini haya kwamba asili ya mwanadamu ni nyani, yeye nyani. Na syllabus katika primary level na O level na A level mpaka huko juu, kama wameandika vitabu na ile syllabus inaendelezwa kama inaendelezwa kwamba asili ya mwanadamu ni nyani, na zikatengenezwa scheme of work na lesson plan, mwalimu anataka kufundisha asili ya mwanadamu ni nyani, basi ile syllabus walioiandaa wale waandazi wa syllabus wote nyani. Naomba uniangalie vizuri, wale ni nyani, na ile scheme of work imeandaliwa na nyani, na ile syllabus ni ya nyani, na teacher atakayefundisha topic ile kwa nadharia ile, teacher mwenyewe nyani. Wanafunzi sio manyani, hawana dhambi kwa sababu wanadanganywa. Tumeelewana vizuri jamani? Tumeelewana? Mwanadamu asili yake siyo nyani, tunaitwa wanadamu. Na tatizo letu sisi Waislamu tunadanganywa katika historia. Kuna bonde moja Olduvai, nadhani miaka 3 iliyopita ilienezwa propaganda kwamba limekutwa fuvu la mwanadamu wa kwanza katika bonde la Olduvai. Kamba hata Ibilisi anajua kwamba hawa jamaa waongo. Mwanadamu wa kwanza Mtume Adamu alikuja Arusha au alifika wapi? Sawa, hapana. Mwanadamu wa kwanza ni nani? Adam alayhi salam. Wangelisema tu katika moja ya wanadamu waliowahi kuishi maeneo yale limekutwa fuvu lake, hapo kidogo unatulia, unaleta akili. Lakini kwamba mwanadamu wa kwanza fuvu lake limekutwa kule, hapana, hizo ni kamba. Kwa hiyo akamkuta kule mzee Adam, na Mtume Adam alikuwa ni mrefu situna dhiraan, hadithun sahih. Mtume Adam alikuwa ni mrefu urefu wa dhiraa 60 kwenda juu, na mama Hawa alikuwa ni mrefu urefu wa dhiraa 60, mita 34 kwenda juu, kidume hicho. Mama mita 34, mama yetu Hawa, na baba yetu mzee Adam mita 34. Kwa hiyo mke na mume wanatazamana live namna hii, na watu wa peponi wote ni warefu. Watu wa peponi wote, peponi hamna watu wafupi. Huu ufupi tulionao hapa, hata kama tunaona kuna baadhi yetu sisi ni warefu, lakini tukifika peponi kwa matendo yetu mema tutafanyiwa modification kaburini. Ukifukuliwa tayari kuna watu utakwenda kuwaona kule, hapa alikuwa hapa ni Andunje, sawa, alikuwa hapa Emoro, lakini unakwenda kumkuta kule amekwenda peponi, amekwenda juu kama mti wa umeme. Kwa hiyo akamwona Mtume Adam alayhi salam. Alipomwona Mtume Adam fasallama alayhi, akamwambia assalamu alaikum, farahaba bihi. Mtume Adam akamkaribisha akamwambia marhaban marhaban marhaba, yani karibu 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 karibu. Na mtu ukimwamkia mzee au mama, mama shikamoo, marahaba, yani karibu. Jamani, marhaba ni neno la Kiarabu linatamkika marhaban marhaban, kwa maana karibu. Haya, waradda alayhi salam, Naye akamuitikia wa alaikum ssalam. Wa aqarra binubuwatihi, Mtume Adam alayhi salam akakiri mbele ya Jibril, wewe ni mtume wa Allah. Wa arahu Llahu arwaha suada, pale pale mbingu ya kwanza Mwenyezi Mungu akamwonyesha roho za watu wema ambao walishakufa kipindi kile, wako peponi. An yamini, aliona upande wa kuliani. Wa arwaha alashqiya an yasari, akaona roho za watu wabaya kushotoni kwake, anaonyeshwa pale. Kuna hikma gani hapa? Maana yake ni kwamba unapokuwa umepewa cheo cha juu, lazima uende ukatambulishwe kwenye maeneo na uwaone, huyu ni nani, huyu ni nani, huyu ni nani. So, ndio mara ya kwanza namuona Mheshimiwa Rais leo, tangu nimezaliwa sijawahi kumuona. Kwa hiyo natoa mfano tupate kuwa karibu. Sasa mbingu ya kwanza wamemaliza, thumma urija bihi ila samai thania, kisha mtume akapelekwa mbingu ya pili, mbingu ya pili. Fastaftaha lahu, akambishia hodi. Mtume alikuwa habishi hodi. Angalia adabu ya mwanafunzi. Mwanafunzi anapokuwa na mwalimu wake siku zote, na mwalimu ndio aliyealikwa pale, kawaida mwanafunzi anatakiwa amfate mwalimu, ama una mwenyeji sawa. Umekwenda katika ofisi na yule mwenye ofisi unamjua, anakujua, anatumwa mtu, samani mzee wangu, mamangu, umemfuata bosi? Ndio, amenituma twende. Sema wewe nenda tu, sina wasiwasi, mimi nitakwenda mwenyewe. Hapana, kuwa na adabu. Tumeelewana vizuri? Anajua mimi, huna haja ya kunipeleka, ametumwa mlete. Sasa baadaye anaweza akauliza, wewe si nilikwambia umlete, mbona amekuja mwenyewe? Huwezi kujua nini kitatokea ofisini pale. Sawa. Fastaftaha lahu, akambishia hodi. Faraa fiha, katika mbingu ya pili akamuona Yahya ibnu Zakaria mara ya kwanza, Yahya ibnu Zakaria alayhi salam, wa Isa ibn Maryam, na akamuona Isa mtoto wa mama Maryam. Fasallama alayhima falaqiyahuma, akakutana nao, akaonana nao bayana. Wasallama alayhima, akawaambia salamu alaikum. Faradda alayhi salam, na wao wakamwambia wa alayka salam, wa alaykum salam. Warahaba bihi, wakamkaribisha karibu karibu. Wa aqarra binubuwatihi, na wakakiri wakakubali wewe ni mtume wa Mungu. Tumeelewana jamani? Mnanisikia? Hiyo ni mbingu ya ngapi? Mbingu ya pili. Jibril hajaweka neno hapo, yeye ni kumpeleka tu, anapotakiwa ampeleke, anasikiliza. Thumma urija bihi ila samai thalitha, kisha akawa amepelekwa mbingu ya tatu. Faraa fiha, alipofika katika mbingu ya tatu akamuona Yusuf alayhi salam. Fasallama alayhi, akamkuta Yusuf akaambia salamu alaykum. Faradda alayhi, Yusuf naye akaambia wa alaykum salam. Warahaba bihi, akamwambia karibu. Wa aqarra binubuwatihi, na akawa ameukubali utume wake. Hiyo ni mbingu ya ngapi? Ya tatu. Thumma urija ila samai rabia, akapandishwa mtume mbingu ya kwanza ya nne. Ni usiku huo mmoja huo, usiku mmoja, bado alfajiri haijatokea. Faraa fiha Idrisa alayhi salam, akamwona mtume Idris. Fasallama alayhi, akamtolea salam. Faradda alayhi salam, na mtume Idris akamwambia wa alaykum salam. Warahaba bihi, akamwambia karibu. Wa aqarra binubuwatihi, akaukubali utume wake. Thumma urija bihi ila samai alkhamisa, Jibril akaenda naye mpaka mbingu ya tano. Faraa fiha Harun ibn Imran, akamwona Harun mtoto wa mzee Imran alayhim assalam. Fasallama alayhi, akamwambia Harun assalamu alaykum. Faradda alayhi salam, Haruna naye akamwambia wa alaykum assalam. Warahaba bihi, akawa amemkaribisha. Wa aqarra binubuwatihi, akawa amekubali utume wake. Thumma urija bihi ila as-samai sadisa, Kisha akawa amepandishwa mpaka mbingu ya sita, na Mtume anasema kati ya mbingu ya kwanza mpaka mbingu ya nyingine masirat 500 am, ni umbali wa miaka 500. Swali linakuja, ni spidi gani aliyokuwa anaitumia Jibril alayhi salam? Mbingu ya sita, falaqiya fiha Musa ibn Imran, akamkuta Musa mtoto wa Imran, fasallama alayhi, akamtolea salam, faradda alayhi, akawa amemuitikia wa alaykum salam, wa rahaba bihi, akamkaribisha, wa aqarra binubuwatihi. Musa akasema nakiri wewe ni mtume wa Mungu. Sasa kilichotokea hapo ni nini ndugu zangu? Kwa mitume wote kule, alipofika kwa Musa, falamma jawazahu, mtume alipokuwa anakwenda mbingu ya saba, sasa ameshampita mtume Musa na Jibril, baka Musa, Musa alilia, baka Musa alayhi salam, Musa akalia. Faqila lahu, akaulizwa, ma yubkika, masababu alladhi yubkika ya Musa, ni sababu gani inayokuliza? Faqala, akawaambia, abki, ninalia, lianna ghulaman, kwa sababu huyu kijana, Musa alimwita kijana, si mtoto amekuja baada yake. Lianna ghulaman, kwa sababu huyu mtoto, huyu kijana, buitha min ba'di, amepewa utume baada yangu, yadkhulu ljannata min ummatihi, wataingia peponi katika umati wake, aktharu mimma yadkhuluha min ummati, zaidi ya umma wangu. Nalia sana, amekuja juzi huyu, juzi tu. Subhanallah, Musa analia. Allah atujalie katika watu wa peponi. Thumma urija ila samai sabia, kisha mtume akapandishwa mbingu ya saba. Falaqiya fiha Ibrahim alayhi salam, akawa amekutana na mtume Ibrahim. Fasallama alayhi, akamtolea salam. Faradda alayhi, Ibrahim naye akamwambia wa alaykum salam. Wa rahaba bihi, akamwambia karibu. Wa aqarra binubuwatihi, akawa amekiri utume wake. Thumma rufia ila sidratil muntaha, mpaka akaenda katika sidratil muntaha. Alipofika hapo ndipo ikawa sasa yameanza mambo mengine ambayo yalikuja yakafuatilia. Sasa katika kuanzia mbingu ya kwanza mpaka mbingu ya saba, na alipokuwa anatoka Makka kuja Falastini na kutoka Falastini kurudi tena, usiku mmoja mtume aliona mambo mengi sana, aliona mambo mengi sana, akayaona. Kila akiona anamuuliza Jibril, nini? Anaambia hilo jambo fulani, hiyo nini? Jambo fulani. Sasa baada ya hapo mtume sallallahu alaihi wasallam, thumma rufia lahu albayt alma'mur, kisha akaonyeshwa msikiti unaitwa Baitul Ma'mur. Wa idha huwa yadkhuluhu kulla yawmin, ule msikiti wa Baitul Ma'mur kila siku wanaingia 70,000 malak, wanaingia malaika 70,000 kila siku. Thumma la yaudun, kisha hawarudi. Min dhaka al-yawm, tangu wakati ule mtume alipoona, ina maana kabla yake walikuwa mpaka leo hao malaika wana idadi gani? Wama ya'lamu junuda rabbika illa huwa, hakuna anayejua idadi ya askari wa Mwenyezi Mungu ambao ni malaika. Haya, kisha thumma udkhila aljanna, kisha mtume akaingizwa peponi, akaingizwa peponi. Fa idha fiha, alipoingizwa peponi, habailu lulu, akakuta minyororo ya lulu. Si mnaona kama hizi taa zilivyoning'inizwa hizi, hawa mpaka wanatengeneza hivi taa zinaning'inia, ule mnyororo wake unaitwa habail, ni moja ya mapambo. Ukienda katika nyumba za watu ambao Allah amewapa neema, unaingia katika nyumba unashangaa ilivyopambwa, ilivyozungushiwa mapambo. Hapo ni sitting room, hujaenda chumbani, hujaenda jikoni, si hujaenda dining room, hujaenda katika vyumba vya watoto. Ni watu ambao Mungu amewapa neema. Usije watu wengine bana, nyumba inapambwa namna hii, vitu vingi vya ajabu ajabu. Acha hizo rafiki yangu, Mungu akikupa tumia, almuhimu hutumii katika njia ya haramu.
Inna Allaha yuhibbu an yara athara ni'mati ala abdihi yatanathar au tatanathar, Mwenyezi Mungu anapenda kuona neema alizompa mja wake zinapukutika namna hii. Mungu amekupa kula vizuri, chipsi, mayai, shawarma, biriani, sawa. Hivi vitu bana, watu wema bana hawajala biriani, hawajala nini, walikuwa wanakula vitu vya kawaida. Acha hizo ubaili wewe, wewe vipi? Kula vizuri. Wewe inatokea tangu Ramadhani ya mwaka jana mpaka Ramadhani ndio unakuja kula chips tena, umealikwa pahala na wakati unaweza kununua hata chips. Sema bana, chips si hali hizo. Kula vizuri, vaa viatu. Yaani mtu anatembea na raba za 300,000, raba Skechers, si mnaifahamu Skechers? Skechers 300,000, mwanangu, mtu anaikanyaga chini 300,000. Mungu kampa, sawa? Mungu kampa, usije ukasema 300,000, 300,000 sio zako, Mungu kampa. Ama mtu ana gari sawa, kilomita zero, ana gari ya milioni 200, 300, anapanda ni yake, Mungu amempa. Tumeelewana vizuri? Sasa Mtume alipoingia peponi akakuta habailu lulu, akakuta minyororo ya lulu, taa za peponi akazikuta kule. Wa idha turabuha, ardhi ya pale peponi yote almisk, inatoa harufu ya perfume. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, harufu ya ardhi ya peponi miski. Hakuna kitu kizuri kama Muislamu unapotembea unanukia vizuri vizuri. Ndio maana watu wa Kigoma wanasema ugendo hau mota. Unakwenda unanukia nukia, huyu muhungu huyu mugabo haya mota, yani huyu jamaa ananukia. Nakumbuka kwa nyumbani, sawa. Kama hukumbuki asili yako wewe, we mtumwa, kama hujui asili. Sasa nikijua hata asili yangu inasaidia nini? Wewe acha hivyo ufala, ubwege huo. Lazima ujue wewe ni nani. Tumeelewana vizuri? Wanafanya kusudi wazungu kutupotezea asili. Mimi ninajitambua hilo, wameshindwa. Ubabani kwangu, mamani kwangu, kote najua, sawa. Yani ardhi ya peponi inatoa harufu ya miski. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Kwa hiyo ina maana peponi raha, raha, raha. Allah atujalie, lakini hatuendi peponi kwa dua du, hivyo hivyo wasema hivyo hivyo tu. Peponi hatuendi kwa dua, takbiri, hatuendi hizo. Kwanza swala, sala tano, zaka, umefikia kiwango, fanya mahesabu, haji, umefikia uwezo, nenda, khairat, sadaqat. Baba na mama tuwapende, tuwaheshimu. Baba na mama, baba na mama, baba na mama, baba na mama, baba na mama. Wallahi naapa, naomba niwe free na hakuna atakayenijadili. Baba na mama wana thamani kuliko nchi yako ya Tanzania na bendera ya Tanzania. Hiyo nakwambia ni ukweli, kwa sababu baba na mama wametajwa katika sura 8 mara 15 katika Qur'an. Nchi yako imetajwa wapi? Wabilwalidaini ihsana, wabilwalidaini ihsana, wabilwalidaini ihsana. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wabilwalidaini ihsana wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'a wabilwalidaini ihsana. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Hiyo ni Qur'an. Baba na mama, ndugu zangu, wale ambao mna neema, baba na mama wapo hai, please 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 please, times million au trillion, jua thamani ya baba. Ni aibu mama na baba, wewe upo hai, hata kwa kidogo ulichokuwa nacho, wanaishi maisha ya dhiki sana. Wallahi utauliza siku ya Kiyama. Baba na mama, baba na mama, baba na mama. Mtume ameingia peponi, shaingia kwenye mjengo. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, kaingia kwenye mjengo, na Mtume anasema fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at, peponi kuna neema ambazo, maajabu ambayo jicho halijawahi kuona, Wala sikio. Huko Ulaya wapi? Ukifananisha mazingira ya Ulaya na Arabuni, ukifananisha na peponi, Arabuni na Ulaya ni kijijini kama Tandale tu. Sasa nakwenda huko nini Kisewe tu au kwa nini huko au kwenda kijijini Kigoma huko Mwamgongo nyumbani kwetu, hamna lolote peponi huko. Lakini tunakwenda kwa peponi nini? Lazima tupambane, tufanye khairat, tufanye ibada. Wewe una sala za sunna, huyu mwingine ana sadaka, huyu naye ana hivi, huyu naye ana hivi, kila mmoja. Wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun, washindane wenye kushindana. Ndugu zangu, hebu tusimame kwa leo hapa. Mtume alipoingia peponi akapata harufu ya miski, ardhi ya miski yote ya peponi ni harufu nzuri. Insha Allah, darsa litakalofuatia tutaangalia baada ya kutoka pale nini ilifuatia, itakuwa ni sehemu yetu ya tatu. Hapa panatosha. Allah atupe afya njema, atufunguzie mambo yetu mazito, awajalie wale ambao wapo hospitali, Allah awape afya njema, wale waliopo manyumbani, Allah awape afya njema, wale ambao wana khairati nyingi wanazifanya, wanamume kwa wanawake, Allah anawajua popote pale alipo, anyooshe kwao mkono wa rehma, awape afya njema, afungue biashara zao. Watu wanaofanya khairat Allah awaweke sana, awaweke sana, ili wale ambao wanaopata hizi khairat waendelee kunufaika na umma wa Kiislamu pamoja na misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo nimeswali katika msikiti mmoja adhuhuri, msikiti wa Mtoro pale nimeswali leo. Yale mafeni yaliyofunguliwa mle ndani na AC, yale ma AC yamekaa madule mle ndani yanapuliza, unaona raha, yani naswali kwa utulivu, hamna joto. Allah ni shahidi, sikudanganyeni wala sio staki kiki, lakini kwenye sijida yule mwenye ile kheri nimemwombea dua, nimemwombea. Na tunafundishwa hivyo, mtu anapofanya mema, jamani, anapofanya khairati, tujenge tabia ya kuombea dua. Tusiwe huyu bwana maana nasema Mwarabu huyo bwana, Mwarabu huyo, wewe Mpogolo sio mtu wa peponi, Mwarabu huyo bwana, Waarabu hatari bwana, wewe Muha, wewe Mnyakyusa, wewe Mchaga, Mmakonde, wewe Mpemba, assalala Muhammad, paka utafanya nini na wewe? Sawa. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa'alayha wama rabbuka bidhallamin lilabid wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Ndugu zangu, tupambane, tupambane. Mwezi wa Rajabu, mwezi wa Rajab una thawabu nyingi sana na dhambi zake ni bomba konki. Dhambi za mwezi wa Rajab mwanangu, konki. Umesikia rafiki yangu? Unapokuwa kwenye bodaboda uwe makini. Dhambi za mwezi wa Rajab ni konki na thawabu za mwezi wa Rajab ni zaidi ya konki. Kwa hiyo tupambane. Mzee wa maokoto, wewe fanya hili na maokoto mdogo hili, makaka hili, shekhe yule wa wilaya pale hili, mimi hili, kila mmoja. Balil insanu ala nafsihi basira. Tupambane ndugu zangu, tufanye khairat. Hizi hela zikibakia, warithi wanagombana, wanarogana, wanafikishana mahakamani, hawasemezani. Una nyumba mbili tatu nne tano, tafuta mbili tatu kwa maandishi kutoka katika taasisi ya Kiislamu na vyombo vya serikali. Nyumba yangu hii nampa Allah na mtume wake, au itafanya kazi ya Allah, au itakuwa hivi. Khalas, tumeelewana vizuri? Allah naomba awe shahidi kwa hili nililolisema. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Hii ni Mtoro TV.